Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali moja. Kuna mmoja aliuliza kwamba yeye anashangaa mpenzi wake amesema waachane, alafu anataka wawe marafiki, lakini anasema bado anamhitaji, bado namhitaji, nifanye nini? Nataka nikwambie hivi kwamba maisha yote ya mahusiano unayoyajua duniani, mtu yeyote anayekwambia tuachane na tuwe marafiki, ina maana hayuko tayari kwa ajili ya hayo mahusiano. Inawezekana kuna vitu haviendi na yeye malengo yake aliyonayo kwenye maisha ya mapenzi. Lakini pia unakuta muda mwingine ni kwa sababu ya maisha yale mnayoyaishi, na maana yamemchosha, Na maana amekuzoea vya kutosha, na maana imefikia hatua kwamba umekuwa ni mtu wa kawaida kwake, ila anaangalia kwamba akufukuze vipi, hamjagombana, akufukuze vipi, na mwingine hamjabishana, akufukuze vipi. Kwa hiyo sasa anatumia hiyo mbinu ya kukuondoa, lakini huku akiweka kama bond, akikuweka kama plan B, akikuweka kama recycle, kwamba siku mambo kule yakiwa hayako sawa arudi, kwa sababu ndo maana anakuwa anakuambia kwamba tubaki marafiki. Sasa utajiuliza maswali kwamba inakuwaje ulikuwa na mtu ni mpenzi wako alafu mara ghafla eti mgeuke marafiki? Hiyo ina make sense? Hai make sense. Na nikushauri pia kwamba kwenye kipindi cha kumrudisha ex wako usije hata siku moja, kama unahitaji kumrudisha, usije ukamfanya ex wako kuwa rafiki. Ukimfanya ex wako kuwa rafiki, utazidi kuendelea na maumivu, kwa sababu utamweka karibu, utakuwa unaangalia kila chochote kinachoendelea kwenye maisha yake. Labda let's say ametokea mtu mwingine, amempenda mtu mwingine, maisha anayoyaishi, na ukiangalia kwamba ni mtu ambaye nilikuwa naye, ni mtu ambaye nimepoteza muda naye, ni mtu ambaye nimeinvest sana kwake, lakini kwa sasa amesema hataki. Kwa hiyo ndio maana kwenye maisha ya mapenzi, ndio maana nakuwa nakushauri usiingie kichwa na miguu, lakini pia lazima uwe tayari kutambua ishara za mtu ambaye hayuko sahihi, ili kabla yeye kukuumiza, yeye ameshaumia muda mrefu. Kabla yeye kukwambia kuanzia sasa tusijuane, wewe tayari umeshajiondoa na moyo wako. Ina maana hata kama siku akikwambia hivyo, unakuja hauumii kwa namna yote. Watu wanaokuja kuteseka, kuumia, kuhangaika na kuwa wachovu baada ya mahusiano fulani kuvunjika ni wale walioshindwa kusoma alama za nyakati mapema, wakajiachia, wakajisahau, na linapotokea lile wanakuja muda mwingine kukuta ni kama kitu cha ghafla kimewapiga. Lakini ukifuatilia watu wale ni watu ambao walikuwa wanaona ishara, labda ameanza kuwapuuza, hawasiliani nao, lakini wanaamini tu labda yawezekana tu kuna hali imetokea. Lakini hali imetokeaje na mtu ambaye mnapendana asiwasiliane na wewe? Hali imetokeaje mtu ambaye mnapendana aanze kukupuuza? Hali imetokeaje mtu mnayependana anakuambia kwa sasa niko busy? Ni kweli yawezekana yuko busy, lakini kama ni sasa hivi bora si angejibu message hata jioni, hata usiku baada ya kupumzika, bana nilikuwa busy, samahani kwa 1 2 3. Au kama sio hivyo basi angeweza kukwambia kwamba kwa kipindi hichi nitakuwa busy na kazi, basi usinitafute kwa kipindi hichi. Lakini pia sio ule ubusy wa kuja kukwambia kwamba bana mimi sitaki, sijisikii kuongea. Lakini pia upande wa pili, tusije ukamlaumu mtu anayekuacha, lakini pia na wewe lazima ujifanyie tathmini, ni mambo gani ambayo umeyafanya yamekupunguzia thamani. Umekuwa ni mtu ambaye unabembeleza sana, umekuwa ni mtu ambaye unajikomba sana kwa mtu fulani, umekuwa ni mtu ambaye yani hauelewi hata ex wako aniambie niache kwanza nipumzike, au niache kwanza kuna kitu nafanya, takutafuta, unahisi kukasirika na ukahisi umeachwa au na mpenzi mwingine. Huku kuna vitu, kuna tabia fulani unaweza uvirithi kwenye maisha yako ya mapenzi, viwe ni chanzo cha kila wakati kuleta ugomvi, kila wakati kufanya mpenzi wako asikuamini, kila wakati kumfanya mpenzi wako akuone ni kama kero kwenye maisha yake. Watu wengi waliokuja kuachana ni wale watu ambao mpenzi wako alikuona kama kero, aidha kwa sababu ya baadhi ya tabia za kupenda sana kumfuatilia, kupenda sana kupiga simu, kupenda sana kuwa karibu yake, kupenda sana kubembeleza, kupenda sana kulalamika. Na ukiwa ni mlalamishi kwenye mahusiano, hakuna mwanaume yeyote Wanapenda mwanamke anayelalamika sana. Ukiwa ni mlalamishi, yani umesha disconnect na kila mpenzi ambaye utakuwa unaingia naye kwenye mahusiano. Leo punguza na ondoa kabisa tabia ambazo hazifai. Anza kuamini kwamba kama ni wako ni wako, lakini ukiona ishara haeleweki na wewe umecheza upande wako, umejipenda, umejithamini, umejijali, umefocus kwenye maisha yako na ukaona bado hajaridhika na anazidi kuumiza, huyo anakuwa hafai. Lakini ukiona haujafanya chochote upande wako, umekuwa ukipambania yale mahusiano kwa nguvu na yakaja yakashindikana, jua ni kazi ya mikono yako. Yaani mahusiano yoyote kuvunjika, yawezekana ni kazi ya mikono yako, kwamba haujajipenda wewe, haujajithamini wewe, haujafocus maisha mengi kwako na haujajitengeneza kuwa ni mtu wa thamani na mtu bora. Leo badilisha mindset, badala ya kubadilisha mpenzi wako, badilika wewe. Mabadiliko yoyote utakayoyafanya wewe ndio yata impact hata mpenzi wako, na ili mahusiano yako yazidi kuwa bora na ya thamani sana. Naitwa Coach Johaness, nawapenda sana. See you on the next lesson.